Sasa maoni yangu na ushauri wangu kwenu, tukatunze kile kidogo ambacho tumepewa ili tutengeneze njia ya kupata kingi. Lakini wenzetu wameonyesha nia ya kutusaidia zaidi. Na mimi nataka niwaombe, Zanzibar si bara, lazima tuambiane ukweli. Sisi shughuli yetu kubwa uvuvi. Wenzetu wana mashamba makubwa sana ya kulima. Kwa hiyo waongeze nguvu kwa upande wa Zanzibar. Lazima wafikirie kufanya hivyo ili na sisi tuwasaidie watu wetu kwa wepesi zaidi. Kwa hiyo mimi nataka mnipe moyo katika hili ili nipate nafasi ya kushawishi tupate vitu vingine vikubwa na vizuri. Nilikuwa najaribu kujadiliana naye hapa, ananiambia sasa hivi tuna train watu wawili kutoka Zanzibar, lakini programu yao wanataka at least ndani ya miaka 2 wapate angalau vijana 50. Sasa tukiwa na mabaharia 50 ambao wamefundishwa na wameelewa, itatusaidia. Hata tukileta meli 5 6, manake tunajua tuna backup ya watu ambao ni trained, tunaweza tukawatumia. Lakini hawa nao wanaweza wakafundisha wengine hata 200. Sasa ushauri wangu kwa kwenu wizara, kwa maana katibu mkuu, mkurugenzi, mimi bado nalia na watu wetu wanyonge. Zinapokuja hizi nafasi tuwaangalie kwa karibu, tusiwachague kwa kuwabagua.
Masuala yoyote yanayohusiana na mfumo mzima wa baridi na kuhifadhi kwa mazao ya baharini ni mambo ambayo Wizara ya Uchumi wa Buluu na Uvuvi, wizara imeyapa kipaumbele. Kwa ndio maana katika moja ya mambo ambayo hii kampuni imefanya ni kutuletea huu mtambo wa barafu, na naamini kutokana na tangu uje basi kidogo uharibifu wa samaki katika hili soko angalau utakuwa umepungua kwa kiasi. Lakini tuna mipango kama wizara mingi tu ya kujaribu kuboresha haya masuala ya baridi ya kuweza kuhifadhi mazao yetu.
Hii kampuni ya Albacora ilifunga mkataba na sisi mamlaka ya kusimamia uvuvi wa Bahari Kuu mwaka 2022 Januari, na tumekubaliana mambo kama 7 hivi. Katika haya ni kuajiri mabaharia. Mpaka sasa wameshaajiri mabaharia 18. Wana meli moja kubwa katika meli zetu tatu za Tanzania ambazo zinavua Bahari Kuu zinazopeperusha bendera ya Tanzania. Kubwa yao ni ya hawa Albacora, inaitwa Pacific Star.
We have employed several seamen on our fleet from Zanzibar and from mainland also. We have a fleet of 10 vessels in the region, and they are all working well in our vessels, and our idea is to increase the number of seamen employed. We have also a commitment to train local fishermen as officers in South Africa to become captains or chief engineers on our vessels. And one of the commitments that our president and founder of the company, Mr. Achaga, had was to help to the local communities, to the local fishermen with an ice machine. So our president, he passed away 1 year ago. He would be very happy to see that finally his dream came true, giving you an ice machine.
Jambo hili mimi nimelipokelea vizuri sana na namshukuru sana Mheshimiwa Rais na serikali yake kwa ujumla kwa juhudi ambazo anaenda nazo. Matunda ambayo yanaonekana tayari yanatupatia mafanikio kwa sasa. Kwa hiyo tunashukuru sana na tuipongeza sana serikali ya awamu ya ngapi? 8 kwa juhudi zake.